Walitangulia mahali hapa. Yawezekana kuna watu waliofanya mashauri kama vile Rehoboamu alipoenda kutafuta ushauri, wakajishauri wakasema kwamba tunatamani kuifunga Samaria si wasimuone Bwana, na wakatoa na sadaka kwenye miungu ya kwao, kwa sababu hatuwezi tukawa tunaishi kwenye mazingira magumu wakati tunasema Yesu wetu ni tajiri. Tunaishi kanisa ambalo halimpendezi hata Bwana. Mtu yeyote akipita akisema hili ndio kanisa la KKKT, hatuwezi tukafananishwa kabisa. Mungu wetu ni tajiri wapi? Bwana asifiwe. Unisikilize, hao watu baada ya ile sadaka kuifunga wakaanza kutoa sadaka kwa miungu. Kwa hiyo madhabahu ya Bwana ikalegea na madhabahu ya Bwana ikawa imevunjika, kwa sababu madhabahu ya Bwana ikikosa maombi, ikikosa neno la Bwana, ikikosa sadaka, inakosa nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Walawi, na moto wa madhabahu usizimike masaa 24. Unafikiri utawaka hivi hivi? Kinachowasha madhabahu ya Mungu ni watu kumtafuta Mungu aliye hai, Mungu wa kweli ndani mwao, ni watu kusoma Biblia, ni watu kuendelea kuomba, ni watu kuendelea kusoma neno la Bwana, ni watu kuhakikisha kwamba wanamtafuta Mungu aliye hai. Ndio maana tunaweza tukawa tunapiga kelele mchana na usiku, okokeni watu, mioyo yao ni migumu. Kuna miungu ambayo inashikilia mioyo ya watu kuhakikisha kwamba watu hawatoi sadaka, watu hawamwamini Mungu aliye hai. Ndio kitu ambacho kilifanyika mahali hapa, ya kwamba mtu alienda kutoa sadaka kwa miungu ya kwake ili kukamata mioyo, watu wasiokoke, watu wasitoe sadaka, watu wasisome neno la Bwana. Ndio maana unaweza ukafika mahali unaona wingu ni zito, unaweza ukaona mahali fulani ya kwamba mazao hayatoki. Kwa nini? Watu wamemkataa Mungu aliye hai. Walipomkataa Mungu aliye hai, Eliya aliomba miaka 3.5 mvua isinyeshe. Biblia inasema kwenye nchi mvua isiponyesha miaka 3.5 tutabakije duniani? Jiulize maswali, tutabaki vipi? Watu wanafungwa na nguvu za giza. Unisikilize kwa makini, hichi kitu ambacho nakizungumzia, angalia hata kwenye familia yako kuna kifungo gani ambacho kinawasumbua. Wakati mwingine mmeomba na kuomba, lakini msaada haupatikani. Unisikilize, shetani anaweza akapitia mlango kwenye familia, mtu mmoja akajishauri ndani yake akasema nitaenda kutoa sadaka kwa miungu, alafu watu hao ni wafunge wote wasifanikiwe. Ndio maana Freemason wanatoa kafara. Ile kafara ni sadaka. Ile sadaka inaenda kufanya, inaenda kuwafunga watu mioyo yao, inaenda kuwafunga watu maisha kwao. Kwa nini wafunge watu maisha kwao? Kinachotakiwa pale ni kwamba watu wasipige hatua mahali popote. Kwa nini wasipige hatua mahali popote? Kwa sababu usipompata Yesu aliye hai ndani mwako hauna lolote. Ndio maana unaona Freemason wakati mwingine wanamfanya mtu kuwa zezeta, nguvu za giza zinamfanya mtu kuwa zezeta. Kwa nini? Sadaka ametolewa na ile sadaka inazungumza kwa kuna watu ambao wanaitumia ile sadaka kupata vitu vya kwao katika ulimwengu wa roho. Na huku sisi wa Kristo tunatakiwa kukamata nguvu za giza kwa njia ya sadaka. Kuna mahali mnaweza mkafika mkaona watu wanamwimbia Mungu kwa mazoea, watu hawataki maombi, watu hawataki kusoma neno la Bwana. Tatizo sio la kwao, tatizo ni watu waliotangulia walifanya nini? Sasa unisikilize kwa makini. Eneo linaweza likafungwa. Jana nilikwambia tafakari, haiwezekani umeme ukazunguka namna hii alafu hichi kisiwa hapo kikaachwa. Nini ambacho kinatokea? Ndicho kitu ambacho kilinisababisha nisogee mbele za Bwana kumuuliza Mungu kwa nini. Mungu akanipeleka kwenye Wafalme wa Kwanza, akaniambia angalia Yeroboamu alichokifanya. Alienda akafunga hao watu kwa njia ya sadaka ili maendeleo yasipite, kwa sababu wasipomwabudu Mungu aliye hai, Mungu ataachilia laana. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza? Sikio la Bwana sio zito na mkono wake sio mfupi usiweze kutugusa. Kinachotufarikisha sisi na Mungu aliye hai ni maovu yetu. Sikiliza, ukimwasi Mungu, Mungu anaondoka. Baada ya Mungu kuondoka, nini kinafuata? Laana inapita kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Rehoboamu alipoenda pale, alipofunga mioyo ya watu, alichokuwa amekifungulia, alifungulia laana kwa watu. Ndio maana mvua ikazuiliwa isinyeshe miaka 3.5. Sikiliza kilichotokea baada ya mvua kufungwa miaka 3.5. Ukiendelea kusoma na kusoma, ukifika mlango ule wa 17 unaona ya kwamba Eliya anaenda kwenye kijiji cha Kerithi, akikaa kule, Mungu akimlisha kwa kunguru. Mlango wa 18 Biblia inasemaje? Mungu akamwambia Eliya, akamwambia hivi, sasa sikiliza, nenda kwa Ahabu ukajionyeshe, alafu mvua itakuja. Mvua haikuja, kuna kitu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So nisikilize kwa makini, kwenye hiyo milango ukisoma pale unaona Yeroboamu alikuja kuuteka ufalme akani kwake. Rehoboamu.
Kwa nini aliondolewa? Sadaka iliyotolewa kwa miungu, miungu ikaanza kutawala eneo. Unisikilize, rais wa Tanzania akitoka kwa miungu mingine, uwe na uhakika kuna sadaka iliyotolewa. Kiongozi wote wa nchi, kiongozi wote wa eneo, wakitoa sadaka wakiwawai wa Kristo ambao wanamwabudu Mungu aliye hai, anayechukua ile eneo sio Mungu aliye hai, ni Mungu wa miungu. Kwa nini? Utaratibu wa ulimwengu wa roho uko hivi, ni sadaka ikitolewa. Ndio maana Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo utaratibu wa ulimwengu wa roho, ili mwanadamu alikuwa akombolewe, lazima sadaka ilikuwa itolewe ya damu ya Yesu. Yesu kufa msalabani ili sisi tuokolewe. Kilichotokea nini wakati ule? Sadaka iliyofunga watu, kilitolewa kitu ambacho mioyo ya watu ilikamatwa, wasiendelee kufanya kazi yoyote ya Mungu, wasiendelee kutoa sadaka. Sasa sikiliza, yalikuwepo makabila 12, makabila 10 yalikamatwa yote, makabila mawili yakabaki. Soma Biblia yako unaona wakina Dani ndio waliokamata, wakina Dani ndio waliokamata makabila mawili, alafu mengine yote yamekamatwa na shetani. Sasa unisikilize kwa makini. Wewe una familia zako 12 zinakuja kanisani, mwinjilisti, zikikamatwa familia 12 zisije kanisani, familia mbili zinafanya kazi gani kanisani? Zenye nguvu ni zipi? Nyewe wanakwaya mko 18, alafu wanakwaya 17 wakachukuliwa, mmoja atafanya kitu, atabeba vyombo, atapiga kinanda, ataimba mwenyewe, atapiga na gita. Ndicho kilichofanywa na ndicho ambacho shetani anakifanya katika ulimwengu wa roho. Anakifanya ni kwamba anakamata watu wenye nguvu katika kanisa. Ukiangalia hili kanisa hapa, nimewahi kuja, wanakuja wanaume watano au wanne. Kwa nini? Wanaume wengi wamekamatwa, alafu shetani anakamata watu wenye nguvu, kwa sababu baba akikohoa nyumbani akisema huendi na 10,000 utaenda na 1,000, utakohoa wapi? Na nyinyi Wamasai mnajijua vizuri ya kwamba wanaume ndio walio na nguvu. Sasa usikilize kwa makini, shetani anatumia vigezo ambavyo wanadamu wanavitumia. Anakamata wanaume ambao wana nguvu kuhakikisha kanisa halisongi mbele, na kanisa likishazuiliwa watu hawaokoki tena. Kwa hiyo tunapozungumzia mahali hapa ni kwamba kama kanisa la Bwana linahitajika kusimama, lazima watu waanze kufunguliwa, wamjue Mungu aliye hai, waende mbinguni. Hatuwezi tukazungumzia habari za ufalme wa Mungu kama watu wametekwa. Biblia inasemaje? Isaya 42:22, watu hao ni watu walioibiwa, waliotekwa, wala hapana asemaye rudisha. Na kuambia hivi, tupo tumekuja mahali hapa kusema kwamba hii miungu ambayo imekamata wakina Yeroboamu waliokamata, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo lazima waachie. Oh, haleluya! Kwa sababu unisikilize kwa makini, hatuwezi tukawa na kanisa ambalo halimtaki Mungu aliye hai. Shetani amekamata, wakati sisi Biblia inasema tunaweza yote katika Mungu anayetutia nguvu. Haleluya! So nisikilize, mlango 18, Mungu akamwambia Eliya, nenda kwa Ahabu ukajionyeshe, ukamwambie mvua itanyesha tena. Unisikilize kwa makini. Eliya alipoenda pale, bali wakatengeneza madhabahu ya kwao wakaiweka pale. Eliya naye akatengeneza madhabahu yake. Alafu kitu kimoja kilichofanyika, wale miungu walipoleta pale ile madhabahu ya kwao, wakatoa na sadaka, wakachinja na ng'ombe. Biblia inasema kwamba Eliya akamwambia leteni mapipa, sijui mawe mangapi, wakatengeneza pale. Alafu Biblia inasema Eliya alikuwa mwenyewe tu nabii siku hizo. Biblia inasema baada ya ile madhabahu kutengenezwa, nini kilitokea? Eliya akasema hivi ya kwamba na ijulikane leo Mungu ni yupi aliye na nguvu, ili mvua inyeshe katikati ya nchi, ijulikane Mungu yupi ambaye anatawala. Kama shetani angekuwa na nguvu angeachilia mvua. So nisikilize kwa makini. Baada ya hapo nini kilitokea? Eliya alipojenga madhabahu ya Bwana, Biblia inasema akaanza kupiga maombi baba watu, akaanza kupiga akasema kwamba wewe ndiye Mungu uliye hai, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu ninayekuabudu. Hao mabaali ambao wanazungumza kwamba Mungu wao anaweza, na ikajulikane leo. Na sisi leo tutasema kwamba na ijulikane Mungu aliye hai ni yupi, ya kwamba ni Mungu wa Samaria si au ni Mungu ambaye tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapenda usiku tuwe na giza, simu tunachaji mpaka jenereta tuwashe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Singida, mnapenda mpande tu kwenye basi la kawaida, msije na kosa yenu mlipate hapa mpaka siku ya kurudi. Mmewahi kujiuliza kwa nini hamna kosa nyinyi? Mmewahi kujiuliza kwa nini hamna vyombo vizuri ambavyo vikikaa hapa vikungurumishwa Mwenyewe anakimbia. Umewahi kujiuliza haya maswali? Umewahi kujiuliza kwa nini watoto wako wamefungwa? Wengine wanafaulu, wako hawafaulu. Umewahi kujiuliza?